Vipi hizi tuzo za Kigamboni?
Ni chachu ya kuona vijana wengine nao wanafanya vizuri, kwa sababu tuzo maanake ni heshima ya kile ulichokifanya. So Kigamboni ni kwetu, ni nyumbani kwetu, hivyo. Yeah.
Kwako tuzo, ukisikia neno tuzo unafikiria nini ama unajua kitu gani?
Tuzo ni zawadi ambayo unapata kama hongera, kama pongezi kutokana na jambo fulani zuri ulilofanya au jitihada fulani ulionyesha kwa watu. Hiyo ndio maana halisi ya neno tuzo. Yeah.
Tukizungumzia tuzo mkali, hivi kuna tuzo yoyote ambayo mkali wenu tayari anayo iko ndani?
Mimi nina tuzo nyingi sana katika maisha yangu.
Tukiachana na hizi tuzo za ndondi, tuachane na hizi za ndondi.
Tuzo za uhai tuko hapa ni tuzo Mwenyezi Mungu anibariki. So tuzo ya kwanza ni kuwa na afya njema. Hiyo ni tuzo kwangu mimi, nasema alhamdulillah, kwa sababu kuna watu wengine huenda sasa hivi hawapo hapo, wapo kwenye majanga makubwa, lakini hii tuzo kwa kwanza. Lakini pia hizi tuzo ambazo mnazungumzia nyinyi ni nzuri kwangu mimi, lakini sijawahi kuzipa eti kwamba ni bora tuzo, ingawa nishakupata tuzo ya best comedian 2017, nishapata tuzo nyingi, lakini sizipi kipaumbele kwa sababu tuzo wanagawa watu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani huenda huyu akawa bora, afu akawa bora zaidi, ila kwa sababu mshikaji wangu mimi nikampa huyu tuzo. Hiyo inawezekana kiukweli kabisa, usiongo. Kwa mimi tuzo nakubali, lakini sio kwa maana kitu ambacho chake, yani tushindane hapa watu wanne, eti huyu apate, huyu apate, nikose niumie. Na mimi kama najua tu.
Okay.
Yes.
Hapo hapo kwenye hizo tuzo, ina maana kuna ule ushikaji ambao unafanyikaga ndani ya tuzo, si ndio?
Yes, of course, hiyo ipo.
Ilishawahi kukukuta kwako? Ndio maana ikafikia hatua ya wewe kuto believe kabisa kwenye swala zima la tuzo.
Sio tu kunikuta kwangu vitu vingi, kwa sababu gani tuzo, mfano tuzo nyingi ni zile, oya mwanangu, hao wote ndugu zetu, tufanye kila mpango, kila mmoja apate. Wakati hiyo tuzo sasa kufanyika tuzo hapo, unakuta huyo muda huyu kafanya kila kitu, labda kafanya mfano labda tuzo za music, mfano huyu bwana akatoa nyimbo moja bora ya mwaka, kama msanii bora ya mwaka, video yake noma, kila kitu, anaweza kupata tuzo zote huyu, lakini mtu akashindwa kumpa huyu zote kwa sababu tukimpa zote huyu, huyu atajisikiaje? Hiyo ipo sana katika binadamu, ambayo sometimes inaharibu tuzo, lakini sasa tuwezi kusema inaharibu tuzo kwa sababu ndo bado tupo katika harakati hizo, na hiyo inafanyika kote duniani.
Okay.
Duniani kote. Sometimes hata Ballon d'Or hizi mpaka kuna juzi kati ilifanyika Ballon d'Or, ilibidi apate nani Vini, akaja akapata mtu mwingine, mtu kama Cristiano Ronaldo ndo mwenye football wake, akasema sasa tuzo za Ballon d'Or zimeharibika. Kwa hiyo tuzo duniani kote ziko hivyo, ndio mimi tuzo napenda na support, lakini sio kwamba eti ndo niumie.
Okay. Unahisi makomedian wanakwama wapi? Kwa sababu tukitazama kuna tuzo za filamu bora, alafu kuna tuzo za music, sawa, lakini hatujapata nafasi ya kusema tuzo za makomedian bora. Zikiwekwa hizo, kuna namna, kuna watu wengine pia huwa wanaingia ndani yake. Unahisi sisi tunakwama wapi sasa?
Asema tuzo zilifanyika juzi kati, mbona I think mheshimiwa sio mgeni rasmi.
Lakini kuna watu wengi wanaingia humo ndani, yaani sio kama inakuwa ni ya makomedian peke yake.
Sio tuzo tu. Ndio nakwambiaje, hizi tuzo wanaandaa watu.
Okay.
Unajua tuzo wanaandaaje watu? Na watu wana vitu vyao ambavyo hauwezi kuvipinga. Tuzo wanaandaa watu na kila mtu anakuwa na mambo yake. Ndio maana nasema samahani sana kwenye tuzo, ingawa tuzo ni nzuri.
Okay.
Yes, yeah.
Sawa, mimi nikutoe huko kwenye swala zima la tuzo. Bwana, wewe ni mshikaji wa karibu sana wa Harmonize. Tunalijua hilo.
Yeah.
Tuzungumze kinachoendelea. Mara tunasikia hawako sawa na Kajala. Sema jambo kwa sababu kuna mambo yanayoendelea chini ya kapeti, pengine kuna namna unayajua, eh? Ili penzi bado lipo au ndo limepeperuka kapeperuka?
Kiukweli mapenzi hayaumizi, ila wasiojua mapenzi ndio mara nyingi waumiza wenzao. Harmonize anapenda, Harmonize ana moyo wa kupenda, Harmonize anampenda sana Kajala.
Okay.
Lakini mpaka mtoto wa kiume anakaa mbele ya jukwaa analalamika, huenda kuna namna Kajala amfanyii fair Harmonize, lakini ukweli sio pengine Kajala yuko real, eti Kajala nani, Harmonize yuko real. Harmonize aigize kwenye mapenzi. Harmonize kama mimi, akisema nikisema nakufuata mwanamke nakupenda, basi namaanisha nakupenda.
Okay.
So Harmonize ni mtu ambaye ukiangalia ana wanawake wengi katika umaarufu wake, huenda hata wanawake 10 hajafikisha tangu aanze mahusiano. Wanne sijui watatu na wajua haraka haraka. So ni mtu ambaye alimpenda sana Kajala, anampenda kweli kweli Kajala. Lakini so Kajala aamini tu kama Harmonize anampenda, vitu vingine fresh. Kwa sababu sometimes umaarufu au mambo ya ilisa ni kama Harmonize, kwa sababu Harmonize bado mdogo umri. Kwa hiyo unajua ukidate na mtu ambaye kakuzidi umri afu wewe mdogo, kuna kitu fulani akikufanyia unaona huyu mbona anadharau kwa sababu mimi mdogo.
Oh yeah.
Hiyo inakuwa inaumiza sometimes.
Hapo hapo nataka nikuulize tena jingine kidogo, La mwisho before hujaenda kwenye tuzo, jana nilipata nafasi ya kutazama vipande vichache, sio vyote vya A-list.
Tutachelewa tuzo huko.
Kuna maneno ambayo Kajala alikuwa akiyazungumza. Nakumbuka kauli moja ambayo ilikuwa ikizungumzwa ni kwamba anasema Kajala ni mtu wa akimwona mtu anatoka machozi sana ni rahisi kukubali msamaha. Kwa maana hiyo Harmonize anachukua huo udhaifu ili kuendelea kumuumiza, na ndio maana kila siku zinakuja drama mpya. Kuna namna kama kuna ukweli hapa. Wewe unamwona Kajala jinsi alivyo.
Yes, of course, Kajala ni mwanamke mzuri sana. Kajala ni mwanamke mwenye huruma sana. Oya, mwanamke ambaye muda nyingi ananyoa ni wanawake ambao wana huruma sana. Katika maisha yako sio kuchanganya kwa date na mwanamke ambaye anasuka anakuwa na roho mbaya sana kuliko anaonyoa.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Na maanisha Kajala ni mwanamke mwenye roho nzuri sana. Kajala ni mwanamke ambaye hapendi kuona chozi la mwanaume linatoka always. Ukimpata mwanamke ambaye mwanaume kutoa chozi tu anakufuata, basi mume wangu nimekusamehe.
Sasa mbona mimi unanikumbatia?
Huwa hata nikitoa chozi hiyo bado toka.
Mimi ndo mkeo.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo Kajala ni mtu ambaye ana huruma, lakini japokuwa na huruma Kajala, isitoshe kusema Harmonize anampenda sana Kajala.
Nakufukuza. Unasubiri nini sasa? Whozu ameachana na Wema. Mtoto bado mdogo yule. Sasa nena jambo.
Manager
Wewe
Nena jambo, nena jambo kwenye hili kidogo tu.
hapo hapo ongezea na mshikaji wako, asimu wako BARAKA DE PRINCE.
Kidogo.
Maana umeahidi utampiga.
Subiri kwanza tuanzie kwa Kajala, tuanzie kwa Whozu na Wema, alafu tuende kwa Baraka.
Twende kwa Wema.
Hawezi Wema, Whozu na Wema hawezi kuachana. Mimi nakwambia ukweli, ni ndoto ya muda mrefu ya Wema Sepetu kupata mtoto.
Watu wanasema penzi limeisha.
Mwanaume ambaye kampa heshima, kamzalia mtoto wa duniani. Bro, haijafika hata mwaka hata mwache. Wema pale hata mfumanie Whozu kitandani.
Ndani.
Yaani Wema Sepetu kwa sasa hivi kwa zawadi aliyopewa na Whozu, hata mfumanie Wema kitandani.
Sasa so nikumbatie mimi sio Wema.
Yaani anafanya mapenzi na mtu yoyote, hata shoga yake. Hawezi kumuona hizo sababu Harmonize bado mdogo umri. Kwa hiyo unajua ukidate na mtu ambaye kakuzidi umri afu wewe mdogo, kuna kitu fulani kikufanyia unaona huyu mbona anazaliwa kwa sababu mimi mdogo.
Oh yeah.
Hiyo inakuwa inaumiza sometimes.
Hapo hapo nataka nikuulize tena jingine kidogo la mwisho before hujaenda kwenye tuzo.
Tutachelewa tuzo huko.
Jana nilipata nafasi ya kutazama vipande vichache, sio vyote vya A-list. Kuna maneno ambayo Kajala alikuwa akiyazungumza. Nakumbuka kauli moja ambayo ilikuwa ikizungumzwa ni kwamba anasema Kajala ni mtu wa akimwona mtu anatoka machozi sana ni rahisi kukubali msamaha. Kwa maana hiyo Harmonize anachukua huo udhaifu ili kuendelea kumuumiza, na ndio maana kila siku zinakuja drama mpya. Kuna namna kama kuna ukweli hapa. Wewe unamwona Kajala jinsi alivyo.
Yes, of course, Kajala ni mwanamke mzuri sana. Kajala ni mwanamke mwenye huruma sana. Oya, mwanamke ambaye muda nyingi ananyoa ni wanawake ambao wana huruma sana. Katika maisha yako sio kuchanganya kwa date na mwanamke ambaye anasuka anakuwa na roho mbaya sana kuliko anaonyoa.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Na maanisha Kajala ni mwanamke mwenye roho nzuri sana. Kajala ni mwanamke ambaye hapendi kuona chozi la mwanaume linatoka always. Ukimpata mwanamke ambaye mwanaume kutoa chozi tu anakufuata, basi mume wangu nimekusamehe.
Sasa mbona mimi unanikumbatia?
Huwa hata nikitoa chozi hiyo bado toka.
Mimi ndo mkeo. Nakufukuza.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo Kajala ni mtu ambaye ana huruma, lakini japokuwa na huruma Kajala, isitoshe kusema Harmonize anampenda sana Kajala.
Unasubiri nini sasa? Whozu ameachana na Wema. Mtoto bado mdogo yule. Sasa nena jambo.
Manager
Wewe
Nena jambo, nena jambo kwenye hili kidogo.